Hii mambo ya hospitali hapa Makadara, nimekuwa Makadara hapa juzi, kama vile mheshimiwa pia ameongelea hapa. Mimi nimeenda hospitali pale nikamwona daktari, daktari akaniandikia dawa kama sita, nikateremka nikaja nikapeana ile karatasi hapa, watu wanakuenjoy pale, wao hata kuniambia kwa sasa bado hujui zile dawa siko zile ambao siko absent na zile siko na siko present. Sasa nikakaa almost one hour hizi na nimepewa ile karatasi yangu hii, hakuna hizi. Nikauliza, hasira yangu ikaruka. Nikauliza hakuna dawa? Hakuna. Hiyo muda wote nimekaa hapa ninyi hamjui zile dawa hakuna, hakuna. Mmeuza dawa zote sio? Mmeuza. Niliwaambia hivyo mimi. Mmeuza dawa. Okay, kutoka hapo meters chache kwa sababu sikuna kama siko hapo. Kupeana ile ninio dawa zote si ile chemist iko nje. Dawa zote si siko. Sasa kitu ambacho nimekuja kunotice, kitu ambacho nimekuja kunotice ya kwamba katika hospitali zetu kuna biashara zinaendelea ndani katika zile hospitali, kwa sababu ukiangalia kama ni dawa expensive, expensive dawa tuseme ya pesa mingi, wananchi utapata, tusidanganyane, utapata. Ukiona wewe umeenda pale umepewa dawa hiyo, ni pata potea, ikuponeshe ama pengine hivi hivi, kwa sababu dawa kuanzia tuseme kama 1000 ama 2000 kupata pale si rahisi. Zile dawa expensive wanauza. Kuja pale hiyo chemistry niliambia zile dawa nilikuwa nimeambiwa 8000. Na mimi najua mahali katika chemistry zile zinauza rahisi. Katika Mombasa ni ninio moja ile ambayo inauza inaitwa Faiz Pharmacy. Ilikuwa kwa pale Obalala House, lakini sasa hivi wako pale Pondanela. Lile Wahindi wale. Zile dawa nilipata 2340 zile dawa zote, ambapo ukija kwa hizi makemist wa South Africa wenzetu wanauza 5,000, wanauza sijui nane, wanauza nini sijui ngapi. Na ukiangalia sisi wenyewe Waafrika ndio tunaninio, sababu ukiangalia kama Wahindi wale zile stock wako nazo hawezi kununua mandawa kama ile ya wale watu wale wanaagiza ninio sawa, lakini ukiangalia ukikuta likemist ya Mwafrika ukiangalia kuna mtu ako hapo ako kama Makadara pale analeta hizo ndawa pale anamletea. Kwa hivyo mimi ni kusema ya kwamba kama rais akiongelea namna hiyo, okay, turudi sasa kwa mfano vile yeye alikuwa, ukiangalia hospitali kama hiyo iliko kidogo bisi, nilikuwa na tumapeni kidogo. Ninyi mnajua watu wangapi ambao wamekuwa nyumbani? Kama saa hii kwa mfano, wewe una ndururu, utaenda hospitali kweli? Unaweza enda? Utaenda? Lazima uwe na tumapeni ndio. Watu wangapi wanataka kuniambia wamekuwa nyumbani? Na wewe kiongozi mko naye, yeye ajui kuna watu, mtu ana ndururu, ana nini? Yaani mtu akume kama msituni kama mnyama. Alafu unasema two term, two term, two term ya wapi? Eh?